Ya, cha kwanza kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umesha salama na nimejionea wenyewe mchezo haukuwa rahisi, especially ukiangalia na ni mchezo ambao ulikuwa kwenye hali ya matope kidogo, picha ilikuwa rafiki sana, lakini bado tulipambana tukatengeneza nafasi, lakini goli zikakataa kuingia. Lakini kwa yote tunashukuru Mungu, mwisho wa siku tumeweza kupata goli moja.
Mwalimu, bado eneo lako la mwisho kwa maana eneo la ushambuliaji limekuwa likipoteza nafasi nyingi sana. Unadhani shida iko wapi? Kwa sababu kikosi chako kuanzia eneo la nyuma, katikati inatoka vizuri, lakini ikifika eneo la mwisho limekuwa ni tatizo zaidi.
Ya, ni kweli na tumekuwa tukijaribu kulifanyia kazi kwenye training kila wakati na tunarudia rudia kila wakati. Kikubwa na nasema kwamba pengine pia na utulivu au kujua ni wakati gani hapa ni shoot, wakati gani hapa ni mwekee mwenzangu ascore goal. So ni vitu ambavyo tunaenda kuifanyia kazi, lakini kikubwa ni kwamba nashukuru Mungu kwamba kama ulivyosema tunatengeneza nafasi kweli, lakini kuzitumia zile nafasi kidogo inakuwa ngumu, pengine na utulivu na kwa kidogo sio mzuri sana. Kwa hiyo bado naendelea kufanya kazi, naamini kuna siku atakitulia vijana, mtu atapiga hata goli 3 mpaka 4.
Mwalimu, ni ushindi wa tatu kati ya mechi nne ambazo mmecheza hivi karibuni. Labda unaweza ukasema ulichokuwa unakitaka kimeanza kulipa au na tunaweza kusema kwamba sasa mmejipata?
Ya, at least kwa kiasi fulani inatia moyo kwa maana kwamba ile sema nini pengine confidence inazidi kuongezeka. Unajua hapo kwa unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo confidence kwa vijana inaongezeka. Na kikubwa hata mchezo leo tumwambia jitahidi tushinde mechi. Tusijiangalie kwamba tuna timu ya daraja la pili au na kombe la FA, tupambane tushinde mechi. Tunaposhinda mechi tuzidi kujenga confidence kwa vijana kuzidi kujiamini zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba ushindi huu pia utatupa chachu kwa mechi ambazo tunaelekea sasa Dar es Salaam.
Mwalimu, dirisha dogo li karibu kufunguliwa, tutegemee kuona maingizo mapya kwenye kikosi chako?
Ya, lazima tuongeze nguvu kwa maana kwamba unajua tumekuwa na mapungufu baadhi ya sehemu. Kwa hiyo tunapoongeza nguvu naamini hawa watakao kuja wataongeza nguvu zaidi. Mbali ya kuongeza nguvu pia timu itakuwa na ushindani. Nadhani unaona hata kwenye benchi letu na kwenye position hizi kuna sehemu zingine za mapungufu. Kwa hiyo lazima ongeze watu ambao watakuja kuleta ushindani. Wengine ambao wengine kama kina Kibinge, kina Teta bado wako mpaka leo bado wako majeruhi. Kwa hiyo huwezi kuwategemea sana kwa kiasi asilimia kwamba atacheza. Kwa hiyo lazima tuongeze maingizo mapya tulete ushindani ndani ya timu.
Labda mwalimu, mpaka sasa hivi wachezaji wengi wamehusishwa na Pamba kwenye kuelekea dirisha dogo. Tumesikia majina mengi kama kina Kiombo, kina na baadhi Kevin Yonda na Deus Kaseke.
Kevin Yondan, Deus Kaseke pia.
Labda wewe kama mwalimu ambaye ndo unasimamia benchi la ufundi unazungumzaje?
Mimi nadhani vyombo vya habari wakati mwingine vinatangaza tu kutangaza kwa kujifurahisha pengine, kwa sababu ukweli uko wazi. Ukweli mchezaji ambaye unamuona yupo kwenye training hapa, ambaye tuna train naye na yule tuko tayari kwenda naye kwenye vita huko mbele ya safari kwenye dirisha dogo ambalo linakuja kufunguliwa. Na wengine ambao nadhani ambao wanasikia wamesajiliwa au wamesajiliwa tutawaona huko mbele ya safari. Tusubiri tuone tarehe 15 dirisha linafunguliwa, basi tuone jana hapo tutakuwa tumeongeza. Lakini tunategemea kuongeza wachezaji ambao wanakuja kuleta ushindani ndani ya kikosi cha Pamba.
Sawa mwalimu, kwaheri.
Asante mwalimu.
Shukrani sana.